Najua wanaume au ukimwambia mwanaume hivyo wezani anang'ang'ana, my friend, hata lala. Lakini hawa wananyamazana.
Sasa, okay, asante kwa nafasi. What is talking about, nataka niongee on behalf of ladies kulingana na mimi yale ambayo yamefika kwa masikio yangu watu wakijadili mambo ya ndoa. I'm married. Kuambia mtu kwamba hujiwezi. Hey, it is not even fair. It is not even fair. Na huyu I don't know kama uko married. Mtu akwambia eti ai we eh. Ah, that one is not even ethical. Si poa kuambia mtu eti hujiwezi. Cause kitu ya kwanza atakuwa utafeel ile humiliation. Hata hiyo performance yako ukienda kuwork on it na doubt kama ita work. I think mwanamke mwerevu utatafuta tu mbinu, kuna experts, unaona, and it is not running away. I don't advocate for running away kwenda kwa mwanaume mwingine ama kuleta mwana, it is very wrong. Hiyo pia ni disrespect kwa kichwa cha familia. So the best way si kumwambia haujajiweza, it is not right. So tafuta tu expert. Kuna mambo mengi ambayo yanasuluhisha hizo shida. Kivyako tafuta, akiona unafanya mabadiliko kama ni kwa chakula, si kwamba utamwambia nafanya hivi juu ya hivi na hivi, nasema leo tumechange menu, kuna vile hii ni healthy. No, just in a lovely way na in a very respectful way, but si kumwambia hujiwezi.
Mwanaume atakichua mtu aje.